Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, wakati mwingine tena nakukaribisha katika kipindi chako cha jamii, nazungumzia Global Jamii. Mimi naitwa Junior Msongo, lakini pia leo nimeweza kumtembelea au kupata fursa ya kumtembelea Mama Latifa. Mama Latifa ni mama ambaye ana mtoto aliyepata shida na ni mlemavu, na leo tukaona si vibaya kuweza kuja kumtembelea ili aweze kupaza sauti yake kutoka kwake na kuelekea kwa jamii, pamoja na kuweza kumsaidia aweze kupata misaada. Lakini pia mimi siwezi kuwa mzungumzaji wa mambo mengi sana. Kikubwa ni wewe kukuomba kuwa pamoja na sisi kupitia Global TV Online na kuweza kumsikiliza na kumwangalia Mama Latifa pamoja na historia yake ya mtoto wake anayotueleza. Ninaye hapa moja kwa moja nitakwenda kumuuliza na atajibu maswali yangu. Mama, habari yako mama?
Nzuri baba.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Latifa.
Jina lako kamili?
Jina langu kamili naitwa Rehema Abdalla Kadogosa.
Latifa ni mtoto wako wangapi?
Latifa ni mtoto wangu wa pili.
Na mtoto wako wa kwanza yuko ana umri gani sasa hivi?
Ana miaka 18.
Na Latifa sasa hivi ana umri gani?
Miaka 13.
Unaweza kutuelezea chanzo cha tatizo la mtoto?
Ndiyo.
Naam.
Chanzo cha tatizo la mtoto, alipata shida siku ya kuzaliwa. Maana alivutwa na vyuma katika hospitali ya Bugando Mwanza. Ndipo akawa ameharibikwa mfumo wake wa ubongo. Alivutwa kama masaa 7. Baada ya kuvutwa masaa 7, ilivyoshindikana, ikabidi nipate upasuaji tena. Alipopasuliwa Latifa akatoka ameathirika sana. Alikaa siku 12 bila kulia, na baadaye kwa juhudi za madaktari wengine wakafanya akalia, nikapewa mtoto wangu, lakini hapo alikuwa ameshapata kwa hiyo tayari ulemavu wa milele. Kwa hiyo toka hapo nahangaika naye mpaka leo, ana miaka 13. Changamoto yangu, baba wa mtoto alipofika miaka 7 Latifa ilibidi baba akimbie, na sijajua yuko wapi. Basi kwa vile ni mama mimi ilibidi nichukue jukumu la kumlea Latifa mpaka leo. Kiukweli ni kazi ngumu, lakini kwa vile mama haina jinsi, ni mwanangu, niliendelea kumlea kwa changamoto hivyo hivyo. Nilikuwa ninamwacha ndani karibu masaa 8, 9 mpaka 10 kwenda kutafuta riziki yake. Nimemwacha ndani, nimefanya kazi ya mama ntilie hivyo ndani ya kitu ya mwaka.
Jamii inakupa msaada gani kwa kipindi hiki hapa tangu uko na Latifa na umehamia Dar es Salaam? Jamii inakuchukuliaje wewe na pamoja na mtoto wako?
Kiukweli jamii, kwa mfano kwa hapa nayoishi naye, wanaguswa, ila sengine wanakuwa hawana uwezo wa kusaidia. Naacha tu kumpeleka, nashindwa kumbeba kwa sababu changamoto yake, ukimbeba mgongoni ye mwenyewe anachoka, mimi mwenyewe nachoka.
Na tumeona Rais Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuletea msaada. Labda zaidi ya hapo kutoka kwa Rais Magufuli, kuna watu wengine bado ambao wanaendelea kukuletea misaada mpaka sasa hivi?
Kiukweli wapo wanaendelea kuniletea misaada, na namshukuru sana Rais Magufuli kwa moyo wake wa upendo, kwa jinsi alivyoguswa. Nimefurahi sana, nimeshukuru. Amenipa nguvu kubwa ya kuendelea kumpenda Latifa na kuzidi kumlea kwa mapenzi. Wapo Watanzania walionigusa, walioniona, walionigusa, walionijali, napo nawashukuru sana kwa uwezo wao. Na pili, hata wale wasioniona leo, naomba misaada izidi kunipa ili nipate kusapoti maisha yangu. Kwa mfano kwa sasa hivi Kwa msaada naopata inabidi nisiende popote pale, niwe tu naangalia ili afya yake angalau irudi, kwa sababu bado na mtoto mwingine ambaye mdogo wake anasoma. Kwa hiyo nipo naye hapa mwenye umri wa miaka 8. Kwa hiyo naye bado anahitaji umuhimu kwangu. Kwa hiyo hapa nilipo sasa hivi nimesaidiwa kidogo. Kiukweli nawashukuru, maana napata kile ninachohitaji. Naomba Watanzania wote wanaoniona, wanaonigusa, waniguse. Tuzidi kusapotiana. Na nachoomba sio kusema labda ni pesa tu, chochote kile kwa mtu alichokuwa nacho, na hata kama mawazo, faraja, watu wanipigie simu tu wazidi, sababu ndani ya watu wengi wanasema akiharibiki kitu.
Ni umeweza, ulishawahi kuplani au kufikiria biashara yoyote ile ambayo inaweza ikawa au shughuli yoyote ile ambayo inaweza ikakuingizia kipato ikiwa inafanyika sehemu nyingine na wewe huku unaendelea kumlea mwanao Latifa?
Nilifikiria
Biashara gani ambayo umeifikiria?
kiukweli, nimefikiria kwamba biashara nitakayofanya mimi nitoke sasa kwenye mamalishe, maana nilikuwa ni mamalishe, nitoke kwenye mamalishe niitafute biashara ambayo iliyokuwa ina utayari kwamba naichukua tu na kuuza na isiyouza. Unaona? Isiyouza. Nimeplani sana nikasema mantilia hata nikiwa na banda langu bado muda utanikosti mwingi, tashindwa kumhudumia huyu, tajidanganya pale. Lakini kama nitakuwa na kibanda genge la kuuza mboga, nyanya, nini nini nini, hata genge, hata banda la kuuza nguo za watoto nini nini, yani ni biashara ambayo isiyouza. Pia hata mkaa uliokuwa karibu na mimi iliyokuwa ya utayari, hiyo ndio nafikiria katika akili yangu. Maana kwenye biashara ya mamalishe kwenye ubongo wangu imetoka kabisa, bado inaniona hata kama nitafungua banda nipike mama ntilie, bado nitaajiri watu. Lakini uzuri wa biashara uwe mwenyewe pale, usimamie wewe. Kama ni chakula upike mwenyewe. Maana mamalishe, kila mamalishe anajua jinsi gani ya kuandaa vitu vyake. Kwa hiyo nimetoka kule na plani kwamba nifanye biashara iliyokuwa na utayari, kwamba hata nguo, hata nafaka zisizooza, kama Watanzania wakiweza kuniwezesha, naweza kufungua duka hata la nafaka pale kauza.
Na kwa sasa hivi majirani unaoishi nao wanakupa msaada gani?
Kiukweli mimi jirani naishi naye hapa, msaada ananipa. Kwa mfano msaada anaonipa, kwa mfano nikikaa hapa kuinuka huwa nashindwa nikimlisha Latifa, kwa sababu mguu huwa unakufa ganzi, maana natumia masaa kama mawili. Kwa hiyo lazima niite mtu yoyote yule aje aweze kunisaidia. Tena nisiite tu nikalenga mtu jirani, hata anayepita njia lazima anisaidie. Ni kweli huo ndio msaada wa majirani naupata. Na msaada mwingine kwamba napomwacha Latifa huwa napata kupigiwa simu kwamba bwana Latifa huku analia. Hata kama sasa nimeenda kwa shughuli zangu au kama naenda sokoni, narudi mbio kuja kumwangalia, kwa sababu Latifa hakuna anayeweza kumlisha. Ni mdada mmoja tu ambaye ameweza kumlisha, kumuogesha, kumfanyia mambo yote. Lakini kwa majirani hawawezi kiukweli, na wala sitaweza kuwalaumu. Kwa hiyo msaada wao kwamba ni kuniangalizia tu kwamba Latifa analia, rudi, narudi.
Ndio narudi labda nafika. Kwa hiyo maisha yangu hata kama pika vitumbua nimetoka labda saa 12 ile naenda kutembeza, jirani anaweza akanipigia simu saa 1, deli bado lina vitumbua, inabidi nirudi. Unaona? Kwa hiyo hapo biashara inakuwa imedoda. Huo ndio msaada wa majirani na hiyo ndio changamoto yangu kubwa.
Na unapopata kwenda hospitali unakutana na changamoto gani? Maanake tunajua kabisa mtoto kama huyu anapaswa kwenda hospitali kufanyiwa check up ya matibabu mara kwa mara. Unapata changamoto gani kule hospitali?
Kwa hospitali kwa kweli sipati changamoto, napataga huduma vizuri. Changamoto ninayopata ni ya kutoka hapa kufika kwenye hospitali, ndio changamoto kubwa. Maana inabidi nimbebe mgongoni au nimbebe hapa. Kwa hiyo kupanda kwenye magari, kupanda naye, kiukweli hiyo ndio changamoto yangu kubwa. Na ndio naonaga kazi sana cha kwamba siku mwisho wa siku naacha.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV kupitia Global Jamii, kipindi ambacho kinakupa fursa wewe Mtanzania kuweza kupaza sauti yako au kuongea na Watanzania wenzako kutokana na matatizo au changamoto za kimaisha ambazo unakuwa unazipata. Huyu ni Mama Latifa, mama ambaye kwa sasa mtoto wake Latifa ana umri wa miaka 13, lakini pia ni mtoto ambaye amepata shida tangu anazaliwa na mpaka sasa hivi ameweza kuwa ni mlemavu wa kudumu, mlemavu wa viungo vyote pamoja na ubongo, na ameishi mpaka sasa hivi kwa muda wa miaka 13. Mama huyu hapa anaishi katika mazingira magumu, lakini pia tumeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameweza kumpa msaada. Kama rais ameweza kumpa msaada, kwa nini sisi wa Tanzania wengine tusiweze kuonyesha moyo wetu wa upendo na kuweza kumpa msaada mama huyu hapa, na ili aweze kufanikisha malezi ya mtoto Latifa pamoja na maisha yake. Amepigana sana mpaka kuweza kufikia Latifa ametimiza miaka 13. Lakini sasa Watanzania tuonyeshe kwamba jukumu hili si la kwake tu, pia jukumu hili ni la kwetu tukiwa kama wazazi walezi pia. Tumjali Latifa, lakini pia tumuombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kuishi maisha mengi na tumuonyeshe ushirikiano Mama Latifa. Mazingira halisi nimeweza kukuonyesha, lakini pia Mtanzania na kukumbusha kutoa ni moyo na wala si utajiri. Mimi naitwa Juno Msongo kutoka katika Global TV na hii ni Global Jamii. Endelea kuwa nami kupitia Global TV Online. Lakini pia asante kwa wewe kuendelea kuitazama.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.